Zile kuchezwa ikiwa ni msimu wa nne wa dimba hili, tukaweza kuona pia zaidi ya wachezaji 50 wakaweza kushiriki kwenye dimba hili kabla ya kufika kwenye fainali. Fainali ilihusisha timu nne, ilihusisha timu nane, timu nane za wanaume na timu nane za kina dada, ambapo mwisho wa siku mwenyewe aliweza ama mshindi aliweza kuelekea nyumbani na kitita cha shilingi milioni 1. Kati ya timu ambazo ziliweza kushiriki na zikaweza kutoa ubingwa, tunazungumzia katika kitengo cha kina dada, timu za kaunti ya Kisumu ziliweza kutamba zaidi. Unazungumzia timu kama vile Nyakach Queens ambao waliweza kuandikisha ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Barcelona ambayo imetoka katika kaunti ya Kirinyaga. Unazidi kuzungumzia kuhusu dimba hili na kuna timu pia timu nyingine kutoka kaunti ya Kisumu ambao ni Obunga FC wakaweza kuandikisha ushindi wa mabao 4-2 kupitia mikwaju ya penalti baada ya mechi ile kukamilika bao 1-1 dhidi ya PASC Langa ambayo inatoka katika eneo la Bonde la Ufa. Kwa hivyo Andrine, mmoja kati ya ama zaidi ya milioni 400 iliweza kutumika kuandaa dimba hili. Unazungumzia kama ilivyosema, ilianza mashinani kabla ya kufikia katika kitengo cha kimataifa ambao ni national tournament ambayo iliweza kuandaliwa kule Kisumu. Naye pia ule CEO wa Safaricom alikuwa baadhi ya wageni ambao waliweza kuzungumza. Tunaweza msikia, je, alizungumzaje? Atueleze tu kwa undani, je, dimba hili linamaanisha nini haswa kwa vijana na je, ni kitita cha shilingi ngapi ambacho kiliweza kutumika?
10, 6 months. Tumeenda kote nchini, we have gone across the country, across the 8 regions, starting at ward level, sub-county level, county level, regional finals. Na sasa this week we have held the national finals. So delighted, we have spent about 400 million Kenya shillings, engaged 60,000 young boys and girls, 60,000. That's almost double what we engaged in the last Chapa Dimba in 2019. We've engaged 3,300 teams, but this is a very special Chapa Dimba. It's not just about football. We've engaged local community on medical camps through our foundation M-Pesa. We are going to be sponsoring the top 150 boys and girls on TVET, a course, a technical course of their choice, which is fantastic. And then also we are starting to educate, to drive financial education, literacy among the boda bodas. Everywhere we've been, we've impacted society beyond football. Yeah, fantastic platform that allows us to engage at a grassroots level, because that's the way you discover talent. And because when you discover talent and get them to compete up to the finals at a national level, then you can be able to inspire local communities to believe that football and their skills can be utilized in a very different way. We are a national brand that has national reach. So by doing that, we are encouraging everyone, young people, to see sports as an avenue where they can create a career in the future. But also they can build skills, even if they don't eventually become footballers. Sports builds confidence, builds discipline, allows young people to feel more confident about taking on the future. But also the very best can be showcased at a national level and also beyond national, at an international level. The top 32 will actually be taken to Spain for a football immersion and to meet the best coaches that will allow the 32 to really learn. And then the top 2 will actually join a youth club in Spain so that they can engage at the very, very highest level.
Mimi imenijenga, imenitengenezea jina manze. Hapo regional kuchukua MVP iko rahisi pia.
Kitu naweza ambia Safaricom, watu wazuri, wametoa tournament nzuri. Kupitia kwa hii tournament kuna majina ametajwa kama kina Jendrick Shikangwa, wamepitia hii Chapa Dimba ndo akaweza kuonekana. Hadi sisi tumecheza hii Chapa Dimba, anajua pia tunaenda kuonekana juu lazima tu travel kule Spain.
Ndio shughuli nzima hapo ya Safaricom Chapa Dimba, dimba ambalo liliweza kuandaliwa katika kaunti ya Kisumu. Obunga FC wakitoa ubingwa wa wanaume na pia Nyakach Queens wakitoa ubingwa wa kina dada. Yule CEO wa Safaricom akasema kuwa kando pia na kukuza talanta wameweza Kuengage wale wanabodaboda pia ili kuwahusisha kuhusu umuhimu wa kuwekeza na pia ile ambayo tunasema nidhamu kwa ujumla.
Asante sana. Bila shaka ni taarifa murua kabisa ambayo tumekuwa tukiifuatilia hapa Cape Media na imekuwa ikipeperushwa mbashara kwenye runinga ya TV47, kwenye Radio 47 na hali kadhalika kupitia mitandao yetu ya TV47 Digital. Lakini tukiachana na hayo ya Chapa Dimba, tuzamie sasa.